Katika baadhi ya shule za sekondari wilayani Kishapu, wadau wa afya kutoka shirika la TCRS linalotoa ufadhili kwa watu waishio mazingira magumu, wakiwemo wanafunzi wenye uhitaji, ambapo shirika hilo limetoa elimu ya afya ya uzazi pamoja na taulo za kike kwa wanafunzi. Mara baada ya zoezi hilo, wanafunzi wanazungumza changamoto walizokumbana nazo kabla ya msaada huo.
Nawashukuru TCRS kwa kutuletea hizi pedi, wametupunguzia tatizo la kuto kuja shule. Tulikuwa tunakosa siku zetu za kuja shule kwenye masomo, aidha siku 3, 4 mpaka 7 kwa wanaozidi siku. Kwa hili tunawashukuru sana, maana wamechangia kutupunguzia hili tatizo. Hapo mwanzo tulikuwa na changamoto kubwa sana.
Nao baadhi ya walimu wanaeleza changamoto zilizokuwa zikiwakumba wanafunzi, ikiwemo kupoteza siku za masomo, hali ambayo ilipelekea kuzorota kwa kiwango cha elimu kwa wanafunzi wa kike.
Zoezi hili litasaidia sana kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo zinajitokeza katika kipindi hiki cha hedhi. Kwa hawa watoto wanapokuwa katika hedhi, unakuta wanaweza kupoteza masomo. Kama mtoto atapoteza masomo kwa siku moja au mbili, ni amepoteza zaidi ya vipindi 72. Kwa sababu ni watoto wengi wanaotokea katika mazingira magumu, hawana uwezo wa kupata hizi taulo za kike.
TCRS kwa kuungana na serikali tumekuja siku ya leo kwa ajili ya kuadhimisha pamoja, kupeana elimu kwa namna gani ya kuweza kuzingatia hedhisalama, lakini jinsi gani tuwe na hedhi lakini yenye utu, lakini jinsi gani tutaweza kupata taulo za kutumia ambazo zitasababisha tuwe salama. Maana tunaweza tukajistiri lakini sio salama. Ila tutatoa pia pedi ambazo ni reusable, unaweza ukatumia kwa mwaka mmoja na zaidi kutokana na matumizi yake. Ukipata hivyo vifaa vya kujistiri ambao ni taulo za kike, zitatusaidia tuhudhurie masomo yetu vizuri kwa vipindi vyote kikamilifu, na itaongeza ufaulu wetu. Maana tunajua wakati mwingine, hata mimi ni binti, ni mama, nimepitia katika hali hiyo, unashindwa kwenda shule kutokana na kukosa vifaa, lakini baada ya kuvipata tunaamini mahudhurio yetu yatakuwa mazuri, tutaongeza ufaulu na kutimiza ndoto zetu.
Kutoka wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, Abel Michael, Kalungwa TV.